Sasa kanisa wewe unasikiliza connection ukava kila mtu.
Lesi, pati hicho kiti. Lesi. Pateni keti. Endeni pale niwapige picha.
Ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Ni ujumbe wa wema, haleluya, nawe shika rafiki yangu. Ni habari ya raha, haleluya, mwenye kuinena ni Mungu. Tazama, ishi sasa kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya,
Utaishi ukitazama.
Uzima wa daima, haleluya, kwake Yesu utauona. Ukimtazama tu, haleluya, wokovu pekee wa Bwana. Tazama, ishi sasa kumtazama Yesu.
Amenena, haleluya, nitaishi ukitazama.
Tuwapongeze ladies.
Hai, wewe. Naona giza wa sana. Asante.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nifike, ni mnyonge nishike, nilimchafu naja, nioshe nisijafa, nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na
Akakuwafukuza hata wajaondoka, akawaita hara watoto wadogo na waje kwangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama vile tunavyojua sote, kesho watoto wote watarudi shule. The official date ya dunia nzima. Ingawa wengine warudi kesho exactly, but the official date is tomorrow. So tutawaombea wote na pia watapakwa mafuta kwa sababu watakuwa wanarudi shuleni kesho. Na iwapo pia kuna mtoto hajafika na uko hapa mzazi, ni vizuri usimame kwa niaba yake ili anapoombewa sababu ya kwenda shule, pia naye upako ukaweze kumfikia. Bwana Yesu asifiwe. Katikati yenu mwenye memory verse? Kuna mtu ana memory verse? Na tutaimba ile tuliimba asubuhi, read the Bible. Read the Bible, pray every day.
Pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you want to grow. If you want to grow, if you want to grow, read your Bible, pray every day if you want to grow.
Tuwapigie makofi jamani. Amen. Basi ningemwomba mtumishi wa Mungu ndugu yetu Apostle akapate kuwaombea, na pia mafuta yako hapo, geukeni ili mkapate kuombewa.
Basi tuamini. Mwenyezi Mungu mfalme wa amani, utawalaye mataifa yote na kuimarisha. Tazama mbele zako Bwana, tumeleta watoto hawa mikononi mwako, kiomba Mungu wa neema Jehova, ukapate Bwana kuwatakasa katika maisha yao. Wacha Mungu ukajitukuze katikati yao. Watoto hawa wamekuwa katika kipindi kirefu cha likizo, na sasa Mungu kinaenda tamati, ambapo Bwana watarudi katika shughuli zao za kawaida za masomo. Basi Mungu wa mbinguni, tunaimba neema na rehema zako juu ya watoto hawa, kwamba kama jinsi ulivyowalinda siku zote katika mwaka uliopita, hata ukaweza Bwana kuwafikisha mwaka huu 2026, ambayo Bwana ni kwa neema yako, ni kwa sababu wengi wametamani kufika haingewezekana. Lakini Bwana ulikuwa na lengo na sababu ya hawa kuwaleta na jinsi walivyo kuwashika mkono. Hivyo tunawaweka mikononi mwako sasa, tukiamua kuamrisha Bwana uweza wako juu ya maisha yao, kwamba ukapate kuwapatia neema ya kipekee hata wanapoenda kuanza mwaka huu katika masomo yao. Bwana ukazidi kuwafungulia neema mpya, kwamba ukawapatie uelewa, na wale ambao Bwana hawakuwa kwamba walikuwa waelewa zaidi, Mungu azidi kuwapanua akili zao. Bariki Bwana masomo yao na ukawapatia akili na maarifa. Ikiwa kuna mambo Bwana ameandamana nayo kutoka mwaka uliopita, na hivyo basi inaweza kuwa Bwana kero na hata matatizo kwa ajili ya masomo yao, Bwana tunakataa hizo nira zote, tunazivunja mara 770 katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Jina la Yesu.
Kila kilichopandwa ndani ya watoto hawa Bwana kinyume na mapenzi yako Yesu, tunaking'oa siku ya leo, kwamba ukawaweke huru, kuwapatie neema ya kipekee.
Yes. Oh Yes.
Na Baba wa mbinguni, ulinzi wako Bwana usikome juu ya maisha yao.
Ndio Bwana. Yes.
Wacha ukawalinde wakiwa mashuleni, ukiwalinda Bwana katika hali yao ya kucheza, na zaidi ya yote Bwana ukawapatie akili na maarifa. Jehova Jireh, watoto hawa Bwana wasiwe mkia bali wawe kichwa kwa kila jambo.
Ndio Bwana. Yes.
Bwana ukawaimarishe na kuwainua palipo juu, kwamba Mungu ukawawezeshe Jehova, mahali ambapo wameona changamoto, Mungu ukasimame pamoja nao, ukawabariki pamoja na nyumba zao na baba zao na mama zao, kwamba watoto hawa wasikose chakula, wasikose nguo, wasikose karo za shule na matumizi yao ya kila siku Bwana wasikose. Yesu, roho ya ufukara ndani ya nyumba zao tunaikataa Baba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, amrisha neema yako itawale na uweza na nguvu ndani ya maisha yao, kwamba Mungu Siku zote waone utukufu wako. Kwa Yesu Kristo Bwana tunaomba na kuamini.
Amen.
Na kwa mafuta haya Bwana, tunaomba sio mafuta tu, bali damu yako Yesu Kristo ambayo itaenda kuwapigania vita na changamoto zote. Zaidi ya yote, damu hii itaendelea kunena mema katika masomo yao, kuingia hata na kutoka kwao. Na hawa Bwana watakuwa zaidi ya washindi, maana watoto wetu si vichwa, watoto wetu si mkia, bali ni vichwa. Wataongoza kwa uwezo na nguvu zako. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Damu ya Yesu.
Inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, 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 inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inatubariki. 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 Inatubariki.
Na ndiyo imani yetu Bwana ya kwamba damu yako itanena ukuu, mema na ushindi siku zote za maisha ya watoto hawa wanapoendelea kukua katika hekima, kimo na maarifa, wakikupendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Naomba mkae. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba sote tusimame ili tukaweze kumsifu Bwana kwa sababu ya ukuu wake na uaminifu wake.
Amen.
Kuona mwaka mpya kama huu imegharimu mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna kila sababu ya kumwambia Bwana ni asante. Tumpigie Yesu makofi. Kwa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Kutulinda ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Tujali ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Baba yetu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Tumefika Baba, ni nguvu zako, ndipo tunasema wewe ni Ebeneza.
Lift Jesus higher.
Higher.
Jesus higher.
Higher.
Higher, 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 higher.
Higher. Higher. Higher.
Oh, there is something today in the house of the Lord.
There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord.
There is something today in the house of the Lord.
There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord.
Clapping today in the house of the Lord.
There is clapping today in the house of the Lord. There is clapping today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord.
Clapping today in the house of the Lord.
There is clapping today in the house of the Lord. There is clapping today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord.
There is dancing today in the house of the Lord.
There is dancing today in the house of the Lord. There is dancing today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord.
Hallelujah, today in the house of the Lord.
Hallelujah, today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord.
Hallelujah, today in the house of the Lord.
Hallelujah, today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord. Hallelujah, today in the house of the Lord.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba yetu.
Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Baba. Haleluya, leo nyumbani mwa Baba.
Kuna shangwe leo nyumbani mwa Baba yetu.
Kuna shangwe leo nyumbani mwa Bwana. Kuna shangwe leo
Haleluya leo nyumbani mwa Baba. Kuna neno leo nyumbani mwa Baba yetu.
Kuna neno leo nyumbani mwa Baba. Kuna neno leo nyumbani mwa Baba. Haleluya leo nyumbani mwa Baba.
Kuna baraka leo nyumbani mwa Baba yetu.
Kuna baraka leo nyumbani mwa Baba. Kuna baraka leo nyumbani mwa Baba. Haleluya leo nyumbani mwa Baba.
Haleluya leo nyumbani mwa Baba yetu.
Haleluya leo nyumbani mwa Baba. Haleluya leo nyumbani mwa Baba. Haleluya leo nyumbani mwa Baba.
Haleluya leo nyumbani mwa Baba yetu.
Haleluya leo nyumbani mwa Baba. Haleluya leo nyumbani mwa Baba. Haleluya leo nyumbani.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna